Walinzi wakati mwalimu ameendelea kuwaamini watu wale wale kwa maana ya Job pamoja na Bacca. Lakini kwenye eneo la kiungo tumemwona Sheani Hamis, tumemwona Pipino, tumemwona Yusuf Kagoma, lakini pia Ibrahim yeah, Ilika
Ibrahim Hilika ambaye amechukua nafasi ya Clement Mzize.
Yeah, amepata nafasi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia utanisaidia kutaja line up hapo.
Okay, sawa sawa. Lakini Hilika ni mmoja kati ya wachezaji ambao amepata nafasi kwa siku ya leo.
Yeah, na
Na huyu ni kwa wale ambao wanamkumbuka vizuri, amecheza kwenye timu ya Mtibwa Sugar hapa Tanzania, kwenye Tanzania bara, karudigi kule kwao. So hivyo, lakini kwa mtu kama Sopu amepata nafasi kama jinsi ilivyo kawaida, Faisal amecheza.
Fei
So ukiangalia mabadiliko ni hapo kwa Lusajo Mwaikenda.
Machache mno.
Lusajo Mwaikenda, Hilika hapo, Shehani Hamis na Pascal Msindo.
Kwa Hilika, Shehani Yeah, Pascal Msindo. Na mfano ukiangalia kipindi ambacho Stars walikuwa wanafanya maandalizi ya kuja kwenye haya mashindano ya CHAN ambayo yalifanyika kule Arusha. Kwenye kikosi cha Stars mara nyingi kwenye kama mechi mbili hivi nilishuhudia Ilika akipata nafasi ya kuanza. Mchezo wao dhidi ya Senegal ilikuwa ni fainali, nilimwona Ilika mpata nafasi kwenye ule mchezo. Kwa hiyo inaonekana yes, Clement Mzize ni top striker, ni mshambuliaji namba 1 kwa sasa nchini. Namaanisha bara na visiwani, lakini walijitahidi kutafuta mtu ambaye atakuwa na backup kwenye hiyo nafasi, na kuelekea kwenye mchezo wa robo finali, raundi inayofuata kuna baadhi ya nyota wanatakiwa kuwapumzisha, wapate muda wa kupumzika kwa ajili ya kuendelea kuipa timu matokeo yaliyokuwa bora zaidi. Kwa nafikiri kwa mtu kama Pipino, kwa mtu kama Shean kupata dakika kwenye mchezo kama huu kuna maana kubwa sana kwao. Mtu kama Pascal Msindo inawezekana tayari Stars amefuzu, lakini wewe kama mchezaji ni kitu gani ambacho unakitafuta kwa wakati huu? Unatafuta kuongeza uzoefu zaidi kwenye haya mashindano. Unaona, unaamini unaonja lile joto na ladha ya haya mashindano itakusaidia kuelekea kwenye mashindano mengine tofauti tofauti ambayo yanakuja. Kwa hiyo nafikiri kuna faida kubwa ya kuwaamini hao vijana na kuwapa nafasi hasa kwenye mechi ambazo zina pressure kubwa kama mchezo wa leo. Lakini wakati mwingine pia mimi waga nawaambia watu kwamba ukuaji bora wa mchezaji unaweza kumpa mechi hata kwenye mazingira ya pressure kubwa pia, ili aone ugumu wa kucheza kwenye pressure na aone urahisi wa kucheza kwenye mechi ambazo hazina pressure kubwa.
Pressure.
Kwa hiyo nafikiri kuna maana kubwa na mwalimu anaelewa kabisa ni muda gani sahihi wa kuwapa wachezaji nafasi. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba Stars kuelekea kwenye mchezo wao robo finali ambao utafuata baada ya huu mchezo, na imani kama wachezaji wote watakuwa timamu kwenye miili yao pamoja na kiakili, basi tutaendelea kuona kikosi kile kile. Otherwise labda kuwa kuna mabadiliko ya kiufundi ambayo mwalimu atayafanya, lakini bado naiona best 11 ya Stars ile ile kwa sababu ina kila kitu. Kuna watu watakupa magoli, kuna watu watakupa ubora katika maeneo ya ulinzi, kuna watu wataicompose team na kuipa utulivu. Kwa hiyo nafikiri Stars wapo kwenye njia nzuri sana katika kipindi hiki.
Katika wachezaji hawa ambao wamepata nafasi ya kureplace wengine ambao walikuwepo, yupi ambaye unaona ame step up na unasema okay, hata kama wale wengine ambao wakianzaga wanakuwa bora zaidi, lakini na huyu pia anapaswa kupata nafasi?
Pascal Msindo. Yeah, Msindo ni
Yaani kwamba ana nafasi pale kushoto hata kama timu inahitaji matokeo yoyote kwa pressure yoyote.
Yeah, Msindo ni aina ya mchezaji ambaye anaonyesha of course kiuhalisia bado hayupo kwenye daraja la Zimbwe, Lakini Msindo yupo kwenye umri sahihi zaidi wa kuendelea kupata experience, kwa maana uzoefu kwenye haya mashindano.
La Zimbwe.
Huo ni umri sahihi kwa sababu hata ukiangalia ndani ya Azam FC, Msindo ni mchezaji ambaye anaaminika kwenye eneo la ulinzi upande wa kushoto. Kwa hiyo Azam anaenda kucheza michuano ya kimataifa kiza. Mchezaji kama huyu anapoperform kwenye timu ya taifa kama hivi, anatoa ishara nzuri pia kwa upande wa klabu, akiona kwamba okay, kijana yuko pale. Na hii sio mara ya kwanza Msindo anapata dakika kwenye mechi kubwa kama hii na anaperform. Lakini pia siwezi kumsahau kumtaja Lusajo Mwaikenda. Unajua Mwaikenda na Shomari ni mafullback kwenye profile mbili tofauti Shomari ni offensive fullback, ni fullback ambaye anaweza sana kushambulia na ana hiyo ana huo uhuru zaidi wa kusogea juu na kuongeza idadi kipindi ambacho timu inashambulia kutokana na ubora wake wa kupiga cross, lakini pia ana ile nasema ana ule uthubutu wa kulisogelea box la mpinzani na kulishambulia kwa kasi zaidi.
Kabisa.
Lakini Mwaikenda ni aina fullback ambaye amebalance kidogo.
Anakupa asilimia 45 mpaka 50 kwenda mbele, lakini nafikiri kwenye eneo la ulinzi Mwaikenda anakupa zaidi Ni beki wa kati na alifanya vizuri sana akiwa na KMC wakati Azam walimtoa kwa mkopo.
Kwa sababu pia asili yake ni center back.
Na baada ya kurejea ndani ya kikosi cha Azam akaaminika kutumika kama mlinzi wa kulia kutokana na kile ambacho alikuwa anakitoa ndani ya timu. Kwa hiyo nafikiri hao ni wachezaji wawili ambao mimi sina shaka nao sana. Mara nyingine nategemea tuna mwalimu unahitaji nini kwa wakati huo. Unahitaji kuwa na fullback ambao atakupa balance. Of course Mwaikenda ni mtu ambaye anaweza kadili na mawinga aina tofauti tofauti kwa sababu ana vile viashiria vya kucheza kama beki wa kati. Na ukitaka kwenda mbele zaidi, Msindo ana uwezo wa kukupa hicho kitu ambacho anakihitaji, kwa sababu hata ukiangalia namba zake msimu uliopita ana namba mbaya sana, licha kwamba anatakiwa kuboresha kwenye game yake. Kwa nafikiri so far wanacheza vizuri.
Tukijaribu labda kuangalia taifa la Afrika ya Kati, ni taifa ambalo tunaweza tukasema ni dhaifu katika mazingira hayo ya mpaka mwalimu akaja na approach kama hii ya kubadilisha wachezaji wawili mpaka watatu wa kikosi cha kwanza, kwa sababu angalia kwenye eneo la ushambuliaji unamtoa mtu ambaye ni prolific kama Clement Mzize, unamweka Ibrahim Ilika, lakini pia unawatoa viungo ambao tunafahamu kabisa ubora wao pale. Mtu kama Mudathir Yahya anakaa pembeni, alafu anacheza vijana wakina Pipino, labda sijui Shehan, labda tuachane na kina Lusajo ambao kidogo wana uzoefu na ambao umesema wana uwezo wa kustep up kwenye mechi yoyote. Ni kwamba timu ya Afrika ya Kati tunaweza tukakubali kwamba sio timu ambayo imekuja na ushindani ule ambao labda pengine walidhania watu kwamba watakuja na kitu cha utofauti kwenye CHAN.
Yeah, wachezaji wao wengi wana viwango vya wastani. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye kundi ni timu ambayo haijakusanya alama hata moja. Kwa ukiangalia msimamo sasa hivi inaonyesha wana alama moja kutokana na mchezo bado hujatamatika, lakini nazungumzia michezo mitatu iliyopita wamepoteza, yani hakuna mchezo ambao unasema labda walipoteza lakini walikuwa na performance iliyokuwa bora. Ukiassess kwa jicho la kiufundi ni timu ambayo ina kiwango pia cha wastani overall kwa timu nzima. Kwa hiyo nafikiri hata mwalimu pia alikuwa unajua walimu huwa wana assess ama wanawachunguza wapinzani and then wanarejea kwenye game plan yao inasema nini. Kwa mwalimu akiangalia uzito wa mchezo anaona okay fine, hii ni mechi ambayo Msindo unaweza ukapata nafasi, hii ni mechi ambayo Shiani unaweza ukaenda kujaribu tena kusahihisha makosa kutokana na mchezo uliopita na kuendelea kuongeza uzoefu. Hii ni mechi ambayo Pipino unaweza ukaenda kuonyesha ni kitu gani ambacho unaweza ukakitoa ndani ya timu na kuwaonyesha watu kwamba wewe ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo cha kwanza ni ubora wa Central Africa, si timu ambayo inakupa upinzani mkubwa sana. Lakini cha pili cha muhimu zaidi ni kujaribu kuwapumzisha wale wachezaji ambao tunasema hawa ni vitovu vya timu. Yaani wakiwepo kwenye timu kuna hiyo, I mean, kuna huo ubora, kuna hiyo kasi na kuna morali ambayo inaongezeka ndani ya timu, na sio dhambi kuwapumzisha wachezaji wako baadhi, kwa sababu mwingine atasema why not Fei, why not Soap, kwa nini sio hao?
Ndio.
Mwalimu anaangalia pia, ana assess utimamu wa kimwili wa wachezaji, lakini pia wachezaji wanatofautiana kwenye kumudu. Kuna mwingine anaweza akawa yupo tayari kucheza, mwingine yupo tayari kucheza, au wote wakawa tayari, lakini mwalimu akaopt kusema leo nitaenda na mchezaji fulani na fulani na fulani, wengine mnaweza mkapumzika tukajiandaa na mchezo unaofuata.
Kwa maana ya kwamba sio lazima, yani haiwezekani nikafanya rotation kubwa, yani wachezaji wote wageni kwenye mechi kama hii. Lazima kuna ambao wamezoea joto la michuano, lakini wengine ambao
Na hata ukiangalia hapo katika kila safu, safu ya kiungo, safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji wamefanya mabadiliko.
Ndio.
Unapomchukua mgeni lazima mkutanishe na mwenyeji. Leo hii Kagoma anacheza na Pipino, anacheza na Shiani. Of course Pipino amepata nafasi ya kucheza, Shiani amepata nafasi ya kucheza.
Ndio.
Lakini Kagoma amecheza dakika nyingi zaidi. Kwa hiyo anaweza akawa ni balozi mzuri kwa wachezaji wawili kwamba guys, hapa tunatakiwa tufanye 1 2 3 na tusifanye 1 2 3. Lakini njoo kwenye safu ya ulinzi kuna Baka, kuna Job. Job anaweza kuwa ni balozi mzuri pamoja na Baka kwamba Msindo na Mwaikenda of course mnacheza kwenye maeneo na Moi cheza kwenye maeneo, lakini tunaweza tukafanya kitu 1 2 3 na tusifanye kitu 1 2 3. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wana uzoefu tayari na kuna wachezaji ambao tayari wamecheza dakika nyingi kwenye mashindano, ni wenyeji wa wachezaji kama wakina Pascal Msindo. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba bado tupo kwenye balance nzuri zaidi.
Yeah.
Kwa sababu hata mabadiliko hayajafanyika mabadiliko makubwa sana. Bado wachezaji wengi walioanza ni wale wale ambao walikuwa wanapata dakika kwenye michezo iliyopita.
Swali langu ni kwamba je, mechi inaboa au mechi haiboi?
Mechi haina ni ya wastani tu.
Ni ya wastani.
Wastani tu. Sio nzuri sana.
Unaipaka mafuta kidogo.
Yeah, sio nzuri sana kama michezo iliyopita. Nafikiri pia hata Stars wamerelax sana kwa sababu
Hawajaipa ile ule uzito yani.
yeah, wanachoona hapo kwamba alama moja ni sawa, alama tatu ni sawa. Cha muhimu tusipoteze mchezo.
Endapo labda tuseme Central Africa wakapata goli, labda ndo pengine tunaweza tukaona hicho ambacho nakisemea hapo.
Yeah, wanaweza wakachochea kwa sababu unajua unapoenda kwenye mchezo wa mtoano ukiwa umepoteza haileti picha nzuri sana. Cha muhimu kweli ni kufuzu kwenda hatua inayofuata, lakini ukishinda alafu ukafuzu na kuelekea hatua inayofuata, yeah, inaleta raha.
Inaleta maana zaidi.
Yani wachezaji wanakuwa na morali, lakini pia inawafanya wachezaji kuwa na ile winning mentality, kuwa na akili ya kutaka kushinda mchezo, haijalishi unakutana na nani, kwa sababu wakiangalia history watagundua kwamba huku tulipotoka tujapoteza takriban michezo mitatu mpaka minne.
Ndio.
Kwa hiyo why tupoteze mchezo wa tano?
Yeah, hilo ni swala lingine pia. Faisal, una lipi la kumshauri kwenye hatua hii ya kuelekea hatua ya robo finali? Mungu akijalia labda nusu finali mpaka finali.
Yeah.
Una kitu gani cha kumshauri ambacho umekiona kwenye hii group stage, pamoja na kwamba ni mchezaji ambaye ana profile nzuri kwenye eneo la kiungo, tunajua ni mchezaji bora, amefanya vizuri sana katika misimu yote ambayo amecheza kwenye ligi yetu, lakini una kitu gani cha kumshauri kutokana na kile ambacho umekiona kwenye group stage kwenye uchezaji wake?
Yeah, kwenye game yake Fei kila mtu anajua ubora aliokuwa nao. Lakini mimi nachotaka kumshauri, na kama atasikia ushauri wangu, Fei anapaswa kujidai zaidi. Yani kujiongezea deni zaidi. Yes, yuko katika kiwango cha juu, lakini hajafikia kwenye ile climax level kwamba yani ametengeneza ile statement yani tukaanza kudiscuss kufika pale, labda tu aanze kushuka au aendelee ku maintain pale pale, lakini hawezi kusogea zaidi ya pale.
Ndio.
Lakini sasa hivi hata nikuuliza wewe, unaweza kuniambia Fei anatakiwa ku step up tena game yake, kwa sababu Fei wa msimu juzi ni tofauti na Fei wa msimu uliomalizika.
Yeah.
Lakini pia hata kwenye CHAN timu nzima inamtegemea Fei hapo kuleta ubunifu kwenye safu ya kiungo, kwa sababu ndo mchezaji ambaye unaona akili yake namna ambavyo inafanya kazi kwa uharaka, ubora aliokuwa nao, ujasiri aliokuwa nao akiwa na mpira, lakini ni mchezaji ambaye ana maono ndani ya uwanja. Ni mtu ambaye kabla hajapokea mpira kuna kitu ambacho anaweza akakiofa zaidi, lakini kitu ambacho nafikiri anakikosa sasa hivi ni kuna utulivu umeanza kupungua kutoka kwake. Anatakiwa tofautishe matukio. Kuna muda of course silaha yake ni kuattempt, kwa maana kupiga mashuti kutokea umbali mrefu, lakini kuna muda anatakiwa ajue huu ni muda wa kushoot au huu ni muda wa kutengeneza pasi ya mwisho iliyokuwa na ubora, kwa sababu ni option bora zaidi kuliko kushoot.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri ile ndio eneo ambalo nataka lifanyie kazi zaidi, hasa kwenye kufanya maamuzi kwenye eneo la mwisho.
Wow. Hata mimi ndio hicho kitu ambacho nimekiona. Na inawezekana sio eneo la mwisho, lakini eneo ambalo amesimama ana uwezo wa kuattempt pass nzuri kabisa ambayo anaweza kutengeneza shambulizi bora, lakini anapiga.
Anathubutu kupiga.
Na kiukweli kwenye hii group stage hajana accuracy nzuri sana ya kushoot.
Yeah.
Yaani imekuwa iko chini sana. Yaani hata haijakaribia yani ile hata tuseme 50%.
Yeah, inawezekana inachangiwa na sababu mbili. Moja ni positioning yake, kwa maana msimamo wake wa mwili ndani ya uwanja, lakini jambo la pili ni timing, matumizi ya muda akiwa anahitaji kushoot mpira kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Lakini kitu kingine ni body shape. Umbile lako unaliweka vipi ukiwa unaanza kushoot mpira, kwa sababu kuna technique, kuna ufundi ambao huwa unatumika kuwasaidia wachezaji kushoot ama kupiga mpira kuelekea kwenye lango. Na ndio maana kuna wakati unaweza kusikia mwalimu anasisitiza kabla ya kushoot make sure umebend kidogo, yani umeinama kidogo, unanielewa, ili kutafuta balance ya mwili, lakini pia ni tunasema ku maintain ile low center of gravity, inakupa usawa, lakini inakufanya upate uelekeo na kupata tunasema balance ukiwa na shoot kuelekea kwenye lango la mpinzani.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu viwili ambavyo vinamsumbua Fei, timing na positioning. Lakini hata umbile lake anavyojiposition ndani ya uwanja akiwa anahitaji kushoot ni kitu ambacho anatakiwa kurekebisha zaidi.
Yote kwa yote unaona mchezo unaelekea katika labda mustakabali wa namna gani? Labda tunaweza tukapata ushindi au kwa jinsi ambavyo mechi inaenda kuna dalili za kutokupata ushindi siku ya leo?
Ya lolote linaweza likatokea.